Mambo haya yanakufungia riziki bila wewe mwenyewe kujijua. Ukifanya ukiwa na mambo haya, hakika yanakufungia riziki bila wewe mwenyewe kujijua. Sasa yatambue ili ujue ni kitu gani pengine riziki zako zinakuwa ngumu, na kila siku unajitahidi kumwomba Mungu akufungulie riziki zako, lakini hazifunguki. Kumbe kuna mambo ambayo unayoyafanya mpaka yanasababisha wewe riziki zako kuwa katika hali kama hiyo. Insha Allah, naomba tusikilizane kwa umakini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji katika chaneli hii, leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kukufungulia na kukuelekeza kwa watu wale ambao wamekuwa wakitaabika sana katika hali ya kuitafuta riziki, lakini riziki kwao inakuwa ngumu. Hebu tambua, pengine umefanya mambo haya lakini wewe mwenyewe haujui kama umeyafanya. Ni mambo matano tu ambayo unayo, pengine usijue kama unayo, ambayo haya yanakusababisha usipate riziki. Utaendelea kulalamika sana, utaendelea kupambana sana, utaendelea kupata shida sana, utaendelea kuumia sana, lakini kuumia kwako hakutokusaidia lolote, kulalamika kwako hakutokusaidia lolote, kulia kwako hakutokusaidia lolote, ila kitakachokusaidia ni kutambua nini ambacho kinakusababisha uweze kukosa riziki, na hali ya kuwa mipango unaiseti vizuri, kila kitu unakiweka vizuri, na unayoyafanya pengine na wenzako ndo wanayafanya hayo hayo, lakini wenzako wanaipata riziki, ila wewe riziki kwako inakuwa ni ngumu sana. Nini cha kuweza kufanya kuweza kukamilisha ili riziki yako ipate kulainika na kuweza kukaa levo safi na salama na ziweze kufunguka vizuri riziki zako? Basi fatilia mambo haya. Tunasema zingatia mambo matano yanayoweza kukusababisha riziki yako kuwa ngumu. Haya mambo yako kama matano hivi bila ya shaka yanaweza kusababisha riziki yako kuwa ngumu. Jambo la kwanza ni kwamba, jambo la kwanza ni katharatu dhunubi, kukithirisha sana madhambi, kuwa na madhambi mengi sana. Ukijiona una madhambi mengi, madhambi kuwa ni mengi, basi tambua kwamba ni moja ya kuzifunga riziki zako. Moja ya kufunga riziki zako ni mtu kukithirisha kuwa na madhambi mengi sana. Basi ukijiona una madhambi kila wakati, wewe unawaza dhambi tu, kila muda unawaza dhambi tu, riziki zako ndugu yangu zinapungua, riziki zako zinakata. Wapo baadhi ya watu wanaweza wakahoji wakasema, mbona tunawaona wasanii wanaenda maklabu, wanakunywa pombe, wanafanya vurugu za kila aina, lakini bado riziki zao ni nyingi tu. Ehe, sasa nataka nikufafanulie ni kwamba huyu ambaye anakwenda klabu anafanya madhambi ya aina mbalimbali ya kumuuzi Mungu, haina maana kwamba hapati riziki. Pengine alikuwa amepangiwa apate milioni 100. Katika hizo milioni 100, badala ya kuzipata yeye atakwenda kupata milioni labda 30 katika 100. Atapata 30 tu, Mungu atakuwa ameishusha riziki yake. Kwa hiyo riziki yake ilikuwa ni kupata milioni 100 lau asingeingia katika madhambi, lakini Mungu kaishusha, imeingia milioni 30. Lakini yeye hiyo milioni 30 pengine akaihisi kwamba ndiyo haki yake, anastahiki kuipata hiyo kwa juhudi zake, lakini kwa zile dhambi alizomfanyia Allah, basi Mungu kaamua kumpunguzia kile kiwango alichokuwa anakitafuta, lakini yeye mwenyewe hajui, maskini ya Mungu. Yeye anaona kwamba nimepiga hela nyingi sana, lakini kumbe alitakiwa apige zaidi ya hizo, lakini hizo zingine Mungu kazishusha kwa sababu ya makosa yake ya kukithirisha kufanya madhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, taruku shukuri, ataruku shukuri. Jambo la pili ni mtu kuacha shukurani, kuacha kushukuru.
Yaani imefikia hatua Mwenyezi Mungu amekusababisha umekula chakula umeshiba, sema alhamdulillah. Umekunywa maji, basi sema alhamdulillah. Umesafiri salama, sema alhamdulillah. Hata kama sio lazima useme tu kwa Kiarabu, basi sema tu hata kwa Kiswahili, da, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekula. Sema tu basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya hivi salama. Yaani kila utakapokuwa umekifanya chochote kile ambacho unachokifanya, hakikisha kwamba unakuwa na shukurani mbele ya Mola wako. Ukikithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako lolote lile ambalo linalokutokea na linaloendelea, basi hakikisha, tambua ya kwamba wewe utakuwa umefungua milango yako ya riziki. Na ukiwa hauna tabia ya kumshukuru Mungu, basi tambua kwamba hayo ni katika mambo ambayo yanakunyima riziki na yanakushushia riziki na yanakuondoshea riziki, ama kukupunguzia riziki zako, ama kukosa kabisa riziki kwa kuto kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kithirisha sana kumshukuru Allah, kithirisha sana kumshukuru Mungu katika kila kitu. Basi nakuhakikishia my friend, mipango yako itakuwa safi, mipango yako itakuwa vizuri, mipango yako itakuwa murwa, mipango yako itakuwa barabara, na ama kwa hakika Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki zako na riziki zako hazitokwisha bila wewe mwenyewe kujitambua. Haya, jambo lingine ambalo linakushushia riziki na linakuondoshea riziki zako bila wewe mwenyewe kujijua, basi ni qati'atu rahimi, ni mtu kukata udugu. Yaani mtu alikuwa na ndugu zake au alikuwa na ndugu yake, anaanza kumkataa, mimi sikutaki bwana, au wale ndugu zangu mimi siwapendi bwana, sitaki kukaa karibu na watu wangu, sitaki kuwa karibu na ndugu zangu. Ndugu zako kabisa wa damu, pengine mdogo wako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, babu yako, baba yako, mama yako, ndugu yako yoyote, unaanza kujivua, unajiweka peke yako peke yako, unajiona wewe ndio umefanikiwa, pengine maisha yako yashakaa vizuri, level imesoma kidogo, basi unaanza kuwaweka mbali ndugu zako na kuwatenga ndugu zako. Ah, wale bana wanaombaomba sana, wale bana hivi hivi sana bale. Kwa staili kama hiyo, ukifanya hayo, basi Mwenyezi Mungu anakupunguzia riziki zako bila wewe mwenyewe kujijua. Pengine hizo pesa ambazo unazipata kwa sasa mpaka unaanza kuwatenga mbali ndugu zako, huenda Mwenyezi Mungu alikupangia upate zaidi ya hizo, lakini kwa tabia yako ya kukata udugu na kujiweka mbali na ndugu zako inakusababisha kuweza kukosa baadhi ya yale ambayo ulitakiwa uyapate kutoka kwa Mola wako. Kwa hiyo hali kama hii itakusababishia kupata dhiki, hali kama hii itakusababishia kupata shida, hali kama hii itakusababishia kuweza kupungukiwa na riziki zako, na wewe mwenyewe usitambue nini sababu ambayo inakusababisha kuweza kupata dhiki sana za kuwa katika riziki iliyokuwa nzuri. Sasa jitahadhari na uweze kurudisha mapenzi na huruma kwa ndugu zako na uwe karibu nao, na hata kama ni wapigaji sana wa mizinga, basi utatafuta njia salama ambayo njia hiyo itakufanya wewe kuwa karibu nao tu, hata kama watakulalamikia na nini, ni bora wakuone bakhili, lakini umeweza kuwasaidia pale ambapo unapopaweza, lakini sio kuwatupa sana na kuwatupa kabisa, kuwakimbia. Hii ni haramu, haifai na wala sio jambo la kheri katika dini. Na jambo lingine tena ni kwamba ambalo linaweza kukuondoshea, kukufanya riziki yako ikawa inapungua bila wewe mwenyewe kujijua na mambo yakawa tofauti kabisa, basi ulama wanasema alkadhibu fil muamalati, alkadhibu fil muamalati, udanganyifu katika biashara. Ukishakuwa wewe muongo muongo katika biashara yako, Hichi kitu bwana ni kizuri, sio feki hichi, wakati kumbe ni feki. Hichi kitu bwana ni moja hivi, kiko hivi, moja mbili tatu, lakini kumbe sivyo unavyokizungumzia. Basi ikiwa utakuwa muongo katika biashara, basi hiyo inakupunguzia riziki bila wewe mwenyewe kujijua. Dawa hii ni nzuri, inatibu maradhi 30. Dawa moja inatibu maradhi 30, nguvu za kiume, sijui chango kwa kina mama, sijui kina mama wasiopata mimba, sijui kichwa kuuma, sijui tumbo kuuma. Unahesabu maradhi kama 40, eti dawa inatibu yote hayo. Lakini ukiangalia kiuhalisia na ukweli kabisa kabisa ni kwamba hiyo dawa pengine inatibu chango tu basi, haya mengine unaweka kama mapambo ili kuwavutia watu. Basi ukiona hivyo, maana yake wewe unajipunguzia riziki zako na wakati mwingine kuziondoa kabisa riziki zako bila wewe mwenyewe kujijua. Unaweza ukawa unafanya harakati nyingi za kheri, unafanya sana ibada na ukawa unajikurubisha sana kwa Mola wako, lakini kumbe uongo tu ndio unakusababisha wewe ujiondolee riziki zako. Na ukitaka kulijua hilo na kulifuatilia hilo kwa umakini, angalia katika aya moja Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu, na mseme, qawlan sadida, maneno ya kweli. Mcheni Mungu na mseme kweli. Mkiyafanya hayo, basi yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeeni mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Lakini waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakayemtii Mungu na mtume wake, huyu mtu atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa basi ikiwa hali kama hii, ikiwa unamcha Mungu halafu unasema kweli, Mungu anasema atakutengenezea mambo yako. Kinyume chake, maana yake ukiwa muongo, Mwenyezi Mungu atakuharibia mambo yako. Kukuharibia mambo yako ndiyo sambamba na kukuvunjia riziki zako, uaminifu wako, na vile vile Mungu kukuvunjia taratibu za mipango yako. Ulikuwa umepanga kusafiri, mara mipango imeharibika. Ulikuwa umepanga hichi, mara hichi kimekwenda sivyo, na riziki zako zinazidi kupungua zaidi na zaidi. Yote katika yote ni kwa sababu ya wewe kutokuwa makini katika upande wa ukweli. Kwa hiyo kusema kweli ni moja ya jambo linaloongeza riziki kwa kiwango kikubwa, lakini kuto kusema kweli, maana yake kinyume chake ukawa muongo, ni moja ya jambo ambalo linakupunguzia sana riziki zako. Jitahidi sana kujiimarisha kuwa mkweli katika maisha yako. Jambo lingine ni kwamba dhaafu tawakkuli ala Allahi, kumtegemea Mwenyezi Mungu kikamilifu. Jinyenyekeze kwa Mungu na umtegemee Mungu kiukamilifu wake. Ama ukimtegemea Mungu kwa kila kitu, yani kila unachokifanya unasema inshallah Mwenyezi Mungu ataniwekea kheri. Unaumwa, nenda hospitali, fanya haya na yale, lakini akili yako inatambua kwamba Mungu ataniponya, hizi dawa ni sababu tu. Unatafuta pesa, fanya juhudi za kutafuta pesa, lakini tambua ya kwamba Mungu ataniletea sababu nzuri ya kupata pesa. Ukiyatimiza haya, basi riziki zako zitafunguka kwa wakati na mipango yako itakuwa safi na itakuwa riziki zako zinakwenda vizuri. Lakini kinyume chake, kuto kumtegemea Mungu, wewe unafanya tu kwa kijiona, mimi mjanja sana, nikifanya hivi nitapata tu, mimi mjanja sana, nikifanya njia hii nitapata tu, basi nakuhakikishia my friend, riziki zako zitakuwa zinapungua kila siku na mipango yako itakuwa inakwenda tofauti, itakuwa inakwenda vibaya. Kwa hiyo hizo ni dalili za kuweza kukupungukia riziki kwako na kukuondolea kabisa riziki kwa ujumla. Jitahidi kuweza kujiweka sawa na kujihadharisha na haya tunayoyasema, ili riziki zako zipate kuongezeka na kupata kukaa sawa sawa katika mustawa uliokuwa mzuri na hali ya aina yake. Na mwisho kabisa tunakwenda kusoma dua ambayo dua hii itakwenda kuturejesha ili tuweze kuyatimiza yote haya kwa wakati. Kuna dua ambayo tunayokwenda kuisoma ambayo dua hii itakwenda kuturejesha na kutusababishia tuweze kuyakamilisha haya kwa wakati maalum, ili mradi mambo yapate kukaa safi na salama. Lakini kabla ya kwenda kuisoma dua hii, kwanza kabisa tunakutaka uweze kusubscribe katika chaneli yetu na kuweza kushare ili mradi ndugu zako wapate kuifuatilia chaneli hii. Lakini kubwa zaidi kama tulivyowaambia katika video iliyopita, nafikiri hii ni video ya tatu, tunawakumbusha tunaomba mjaribu kuwa wepesi pia wa kuweza kutusikiliza kama sisi ambavyo tulivyokuwa wepesi wa kuweza kukuleteeni faida nzuri kabisa na faida nyingi. Tunasema kwamba tunahitaji bando la wifi, router imekwisha na hivi sasa tunaanza kupata dhiki ya kutafuta mabando, maana shilingi 3,000 unanunua GB, unapata GB moja, kama unapata 1 GB, GB moja na kama na nne hivi, GB moja na MB 4 kama sikose, si MB 400 kwa video hii. Mfano hii tu ambayo nimeirekodi moja kwa bando la 3,000, ukirusha video moja tu na hilo bando lenyewe linakuwa limekwisha. Litakalobakia ni bando tu la bala kuchungulia chungulia mambo mawili matatu, na huwezi ukarusha video mbili kama hizi, maana yake hazitaweza kurusha video hizi kwa sababu zinarusha GB moja tu. Sasa inshallah tunaomba, sio lazima mtu uwe na 70 yote kwa pamoja, unaweza ukawa na shilingi 10,000, 5,000 au 7,000 au 20,000, ukasema mimi ninachangia hii, pengine na mwenzako atatoa na mwingine na mwingine. Mkifika watu 7, 8, 9, 10, basi tutakuwa tumepata bando, inshallah. Hebu naomba tuweze kumpata mtu mmoja au wawili au watatu ambao wao wataungana, watasema sisi tunatoa shilingi 10,000 10,000 tu au 5,000 5,000, angalau inshallah tuweze kukamilisha bando letu. Ni very simple, sema tu labda pengine kama haujapenda kuwa na maamuzi, lakini pia ukishakuwa na maamuzi ya kutasaddak katika kheri kama hizi, basi pia inakusaidia kwenda kufungua mambo yako, kwa sababu umetoa sadaka iende ikanunue bando liweze kusaidia watu kuweza kupata taarifa mbalimbali za kheri na mafunzo mbalimbali ya kheri insha Allah. Kwa kufikia hapo, nafikiri tumelileta kwenu hili, lifanyieni kazi kwa wale ambao watakaoguswa na hili inshallah, walifanyie kazi tuweze kupata hilo bando, mambo yapate kukaa sawa sawa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.